Na wawekezaji katika sekta ya ujenzi wa nyumba wanataka suluhu ya kudumu kuhusu mzozo wa ardhi humu nchini. Wawekezaji hao wanadai imekuwa vigumu kufadhili miradi ya nyumba kupitia vyama vyao vya mikopo kutokana na mizozo ya kila mara ya ardhi ambayo husababisha wawekezaji kupoteza pesa nyingi. Aidha, walitaja uvamizi wa mashamba ya watu binafsi kama tishio kwa maendeleo na usalama wa taifa.
Kitu ningetaka kuhimiza watu wajaribu what we call alternative dispute resolution. Wacha watu waelewane wenyewe kwa wenyewe. Sometimes hii mambo ya kupelekana kotini imekuwa too much, a situation whereby hamsaidiani wenyewe. Mnalipa mawakili, mnatumia pesa zenu, mnakosana.